Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Pastor Tony. Baada ya Pastor Tony bwana kuwa amemjibu Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kusema amepata video ya Niffer na Pastor Tony wamechafua hali ya hewa. Na Pastor Tony akaja akasema kwamba Warumi 8 mstari wa 35, 37 na 39 unasema, ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala yenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Yesu Kristo Bwana yetu. Zaburi 2 mstari wa 4 unasema, yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka akacheka. Anasema, try another one devil, bring your best shot, this is so cheap, won't shake a bit, my name is PT, watch me Achidon Ichi, sisi ndo wale tunaosaidiwa na Bwana. Baada ya kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba ubaya wa mchungaji, yani au ukijua kitu kumuhusu lazima uitwe shetani. Kwa sababu kwamba ila jamani, pastors wote kaeni mbali na mabinti wanaojifanya daddy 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 daddy. Anasema kwamba hili nalo litapita pitii. Yakaja akasema kwamba ni kweli asilimia kubwa huwa ni Mayezebeli. Huyu akaja akasema kwamba washaambiwa lakini hawasikii. Kwa sababu kwamba amefanyaje, kwani mbona kila comment sielewi? Kwa sababu kwamba kabisa hawa mabinti wanaojifanya wana shida, kumbe wanatumika kufedhehesha roho zinazo okolewa. Yesu mwenyewe alikaa na kahaba akamfuata kwamba alikaa na kahaba akamfuta miguu kwa nywele zake na kumpaka mafuta na kumbusu. Walisema sana ila hakujali. So Mange Kimambi ni Muislamu, sishangai. Sasa kwamba zile nafsi zinazookolewa kila siku, haya ndiyo mashambulizi yake. Tegemea mengi baba, sio rahisi kuyakanyaga. Shetani wetu alikuwa akiwamiliki na kuwafanya atakavyo, alafu akuache tu we kuweza. Anasema wajinga ndo wataona unachafuka, ila hata ungechafuka kiasi gani tunakusafisha na tunatamba na wewe. Anasema kwamba kwani iko nini? Hata kina Daudi walitenda dhambi na hawakuondolewa au tukufu. Wakuache, nasema tena wakukome. Sisi tunajua madhabahu ya Mkuyuni iliyo kwamba sisi tunajua madhabahu ya Mkuyuni ilicho tutafanyia hayo mengine kwamba tutafanyia hayo mengine yao binafsi. Anasema sisi hata tushughuliki nayo. Baba, lini unapita tena Kariakoo kuombea biashara? Natamani upite uone before and after. Huyu akaja akasema kwamba wanataka waturudishe gizani. Mimi wamenikosa. Kwa sababu kwamba kwenye ukweli mumueleze Pitia kae mbali na mabinti. Issue sio kumsafisha, issue ni kuendelea kutukanwa jina la Yesu wetu. Anasema yes, haibadilishi huduma yake, ila akae mbali na mabinti wanaomharibia, kwamba wanaomharibia haileti afya pasta wetu kuwa na skendo kama hizi. Anasema kwamba hajasingiziwa, kwa nini atajwe yeye tu na sio mwingine? Kwa sababu kwamba wewe PT unamjua ana ukaribu na binti yupi, au wewe unaongelea ukaribu upi? Kwa sababu kwamba wewe umemjua Insta na mfahamu toka yuko chuo Mzumbe 2009. Huko wewe ulikuwepo, amenyoka sana. Kasome komenti zangu kwa Mange Kimambi huko. Ila hiyo picha iliyotengenezwa na kuhagi na Niffer lazima ilete kizungumkuti, amweke mbali huyo dada. Kwani nani hajui Niffer anapenda makiki? Anahama tu, leo anatafuta kiki kwa Alikiba, mara Diara, mara Harris, mara Patrick Kanumba. Yani PT should be wise enough to stay 100 meters far from her.
Yakaja akasema kwani pasta huwa anahagi watu wangapi jamani? Ni ajabu kumwagi Niffer. Ni hamjawahi kuwa na watu wenye upendo na wanaopenda mafanikio. Mzazi yoyote akimuona mwanaye amefanikiwa anakuwa proud of. Anasema na kuhagi ni kitu cha kawaida sana. Kwa sababu kwamba kuhagi kawaida kwako sio kwa PT na Niffer. Wakae mbali kupunguza kelele, kwani lazima wawe karibu. Jua Lirawaga ulimuona alimuona Muna red card alipoona anamharibia jina la PT kwamba alipoona anamharibia jina akakaa mbali na PT pia afanye hivyo hivyo, kwa sababu kwamba exactly watu wanampampu na kuleta ushabiki. Bora kumwambia ukweli, ajiepushe na mambo ya hivyo, hasa hadharani, akumbuke anamwakilisha nani. Huyu akaja akasema kwamba wametukosea, tunampamba na PT wetu, kwamba tunatamba na PT wetu daima, sisi ndo tunajua alipotutoa, the rest is just noise. By the way, wasiomwongelea yeye ugali wanapata wapi? Anasema kwamba may the Lord keep blessing PT, we love you so much. Yakaja sasa kwamba I'm not a Tanzanian, lakini napenda jinsi ambavyo PT anafanya huduma yake na naomba akae mbali na hawa mabinti, yeye kama pastor. Au mwingine pia akaja akasema kwamba mimi ni Muislamu ila sijapendezwa na hili. Mange Kimambi, si kila kitu lazima useme, jaribu kupima athari zake kabla hujatenda. Huyu sio msanii, huyu ni kiongozi wa kiroho. Ukimchafua unavunja moyo wa watu wengi sana, sio sawa. Yakaja akasema lakini ndo anatufumbua macho kwa saa kwamba athari gani sasa kwamba atamlani au kwa saa kwamba mwenzio yupo kibiashara ndugu, lakini tusiwaamini sana viongozi. Huyo akaja akasema kwamba kufumbua macho gani ndugu yangu, kila mtu ana yake. Mungu akiamua kutudhalilisha tutashindwa hata kuangaliana na wazazi wetu. Anasema tustiriane ili Mungu naye atustiri vile vile.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running